Na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya kondomu katika kaunti ya Kisii, ambapo vijana wametakiwa kuchukua udhibiti wa afya kutumia njia sahihi za kujikinga dhidi ya maambukizi kunradhi ya virusi vya HIV. Maadhimisho haya yamefanywa kwa ushirikiano wa serikali na mashirika mbalimbali yakikumbusha umma kuwa kondomu huzuia magonjwa ya zinaa na mimba za mapema. Mwanahabari wetu Alfayo Kombo yupo katika chuo kikuu cha Kisii ambapo maadhimisho ya kitaifa yanaendelea.
Naam, asante sana Elizabeth Mutuku. Nipo katika chuo hiki cha Kisii ambapo hii leo washikadau mbalimbali wakishirikiana na Wizara ya Afya ya Taifa Kuu na ile ya kaunti wako hapa ili kufanya uhamasisho kwa wanafunzi wa chuo hiki na vijana. Kumbuka kwamba wamefanya matembezi kutoka mjini Kisii kufikia chuoni hapa ili kuhamasisha wakazi na vijana kuhusiana na utumizi wa mipira, yani kondomu. Tutakuwa nazungumza nao waweze kufika hapa, pengine watueleze hii leo uhamasisho ni upi hasa tukiwa tunaelekea katika siku ya Valentine.
I'm Leila from Kisii University. I'm urging my fellow youths to use condom. Ndio hii hapa nimebeba. Ina prevent ma STIs na HIV AIDS. So majamaa, mtumie hii kitu. Walai.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata kijana mwingine atueleze, wewe unaona umuhimu wa kutumizi wa mipira utakuwa unawasaidia vipi nyinyi kama vijana? Kumbuka kwamba takwimu zinaonyesha kwamba vijana wameacha kutumia mipira hii.
Valerie Mongo, asante kwa swali. I can say using condoms is better than you knowing that you will get HIV AIDS without that prevention that you're supposed to do. So it's better you play safe than play dirty. So that's all I can say to the youths. Prevention is better than you knowing that you are HIV positive. Here in campus, we are doing HIV testing, screening and testing of STI, UTI. So know your status and also know yourself better.
Tumeona kwamba vijana wamekuwa na mbinu ya kusema kwamba wao wako na allergy ya kutumia mipira hii. Watu kama wale unawaambia nini?
An allergy comes from the latex. There are other condoms which do not have latex. So it's wewe usijiambie that ati condom nikivaa naumia nini bana. Kama unataka HIV AIDS, wewe endelea tu kuvaa, like endelea tu kutotumia nini condom, but use condom for your own safety. You're not being told just to be criticized. You're being told to prevent the HIV status in our country.
Naam, asante sana. Pia tupate kijana na yeye atueleze, mvulana atueleze, wewe wito wako kwa vijana wengine au wavulana ni upi?
Okay, kwa majina naitwa Moses from Kisii University. Vijana tuache kujidanganya. Kwa saizi vijana hatuwezi kusema that tunaweza abstain. So ombi langu kwenyu like kuanzia kesho ni Valentines na kwa kawaida tunajua ni siku ya wapendanao. Kama unajua unaenda kushiriki tendo lolote, ningependa kuomba ya kwamba chukua kondomu yako, tuache kupeana excuses tu.
University Flamingo Rover Scouts, we have something for you. Kesho ni Valentines. Before mweke mawe, mweke condom. Weka mawe. Weka condom. Weka condom.
Naam, asante sana. Pengine uweze takwimu zinaonyesha vipi katika maabara katika kaunti ya Kisii utumizi wa kondomu? Kikumbuka kwamba mwaka uliopita ilikuwa inaonyesha kwamba katika taifa la Kenya vijana asilimia 15 wameacha utumizi wa kondomu. Wewe unasemaje?
Asante sana kwa nafasi. Mimi naweza sema utumizi wa kondomu tuko katika kiwango cha 60%, sijui hiyo ni asilimia 60. And this is the best way that has been researched and effective way of preventing HIV, STIs, and even unplanned pregnancies. So it is an effective way. It is the third most effective way of preventing these three things. That's what I can say.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata mshikadau mwingine atueleze, wewe siku hii ya leo mnaidhamini vipi?
So my name is Kalsin Onditi. I'm a medical doctor at AIDS Healthcare Foundation, which is a global AIDS organization.
The organization established the International Condoms Day in 2009. The purpose is to really amplify and also advocate in terms of prevention of HIV and AIDS, specifically the utilization of condoms. We say safer is sexy as our theme for the particular day. I want to amplify two things, that condoms are public goods, they are not a luxury item. So we are urging all governments to stop taxing condoms. And then secondly, access is key. You do not want a university student to start questioning, should I buy food or should I buy condoms? So thank you for that. But we just want to amplify that condoms should not be taxed and access is key. Thank you.
Naam, asante sana Elizabeth Mutuku anasema kwamba safe is sweet, utumizi wa kondomu ni utamu. Kwa hivyo kila mtu ajikinge, licha ya kwamba leo kuna uzinduzi wa kinga ambayo ni ya miezi 6, lakini ukumbuke kwamba kuna magonjwa mengine ya zinaa kama vile ukanda wa jeshi, kisonono, kaswende, bado utakuwa unawaandama licha ya wewe kuweza kukataa kutumia mipira hii ya kujikinga. Lakini kikubwa tukumbuke kwamba Rais William Ruto alisema kwamba prevention is better than cure. Sina la ziada ila kukomea hapo na kurejesha usukani kwako studioni Elizabeth Mutuku. Langu jina ni Kombo Alfayo kutoka Chuo Kikuu cha Kisii.
Asante sana Kombo Alfayo, na bila shaka hiyo ni taarifa ya hamasisho ya kutosha. Wajua, wakati ambapo nilikuwa hapa nikifikiria kuhusiana na siku ya wapendanao hapo kesho, nimekumbuka kwamba ukipata ujauzito kesho Disemba utakuwa Disemba yako haijakuwa Disemba, Krismasi itakuwa tofauti. Hivyo basi una nafasi ya kujikinga kutopata mimba ambayo haujaipangia ama haujatarajia.